Tuangazie taarifa kuhusiana na mvua ya El Nino inayoshuhudiwa hapa nchini. Serikali imesema watu 120 wamefariki kutokana na mvua ya El Nino. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Dr. Raymond Omollo amesema miili 9 imepatikana Mombasa, mingine minne ikipatikana Ziwa Victoria. Omollo alisema kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, serikali imezindua kituo cha kushirikisha mipango ya kukabiliana na athari za mvua hiyo.
Katibu Omollo alisema kaunti za Tana River, Garissa, Wajir na Mandera zimeathirika pakubwa na El Nino. Amesema kaunti 9 zikiwemo Isiolo, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru na Kisumu zimewekwa katika hali ya tahadhari.
From October to date, 120 people have unfortunately died and their families have been duly informed. 9 bodies were retrieved from Mombasa, while 4 were retrieved from Lake Victoria.
Zaidi ya familia 89,000 zimeachwa bila makao na zimepewa makao ya muda katika kambi 112 ambazo zimeanzishwa katika kaunti zilizoathirika na mafuriko.
Wananchi are advised to not to cross flooded rivers and to gather flood alert information prior to traveling along areas that are prone to flooding. Residents are also directed to be on the lookout for potential floods, as waters may appear in areas where it may not be common.
Serikali imesema imeshindwa kurejesha shughuli za kawaida za usafiri kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Garissa.
Access to Garissa is still a challenge because of the width and the depth of the water that is flowing. We are even fearing that the situation might be more serious if Masinga Dam, which we have been told has been filling at about 0.7 meters per day, and about 7 meters of the dam is remaining. So if the 7 meters fills in 10 days, if the rains continue in 10 days, then we are facing a serious challenge for Garissa.
Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi kwenye barabara kuu nchini imesema kukamilishwa kwa ujenzi wa daraja la Mbogolo katika muda wa mwezi mmoja ujao kutarahisisha uchukuzi kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi. Waziri Murkomen anasema serikali imetenga rasilimali za kupanga upya utaratibu wa kuondoa maji taka ili kusaidiana na ule uliopo katika maeneo ambayo yameathiriwa na mafuriko.
We have a big, big problem in Mombasa. Mombasa Island, the entire town is at a risk when rains are enhanced. And you saw the other day that the whole island became a swimming pool. We want to work together with the county government to see if better engineering designs can be done, especially in terms of what happens in similar islands is that you dig a soak pit that sucks all the water and can be drained to the sea.